Kwa sisi wa Tanzania wengi tumezoea kuvunja sheria, yaani kufuata sheria sisi kwetu ni mwiko, kwa sababu tokea juu, yaani unaambiwa hapa ni zebra, hutakiwi kuvuka, lazima usubiri magari, hamna magari ndo uvuke, lakini yeye anataka apite na gari. Kwa hiyo hiyo ni kama hulka.
Na tunafanyaje labda kuiondoa hiyo?
Unajua tabia ni kama ngozi, yaani ni vitu ambavyo wameshavizoea kwamba haina sababu, kwa sababu unajua hata mtoto mwenyewe unatakiwa umfundishe tokea akiwa mdogo, lakini sasa kama umemwacha unakuja kumfundishia ukubwani, hawezi kukuelewa hiyo kitu unamfundisha.
Tunaweza tukaweka katika mfumo wa dharau.
Tena ni dharau. Kwa sababu unapoambiwa kitu hicho usifanye ukafanya, ina maana ni dharau.
Mimi kwa mtazamo wangu, kwa sababu unakuta lile tangazo linasema hakuna anayesimama. Unajua Tanzania tumezoea kushurutishwa, kupelekeshwa. Yaani lile tangazo patakuwa pana mtu pale ambaye anasimama pale, si rahisi mtu kupita pale, kwa sababu ni tangazo, ni maandishi tu yako pale. Sema ni maandishi tu, aliyeandika hayupo, wewe tu nifanye tu naweza kufanya mimi peke yangu. Kwa sisi tumezoea kushurutishwa wabongo, ndivyo tulivyo.
Mfano, kuna baadhi ya sehemu kunaandikwa tangazo lakini mtu apiti. Nikizungumzia kwa mfano JWTZ, hakuna njia. Mtu akishaona tu JWTZ apiti. Lakini kwa nini sehemu nyingine anaambiwa usijisaidie haja ndogo hapa, lakini mtu anajisaidia?
Unajua huko ulikozungumzia huko JW ulikosema huko ni kugumu, maana Watanzania wengi wanajua moto wa wale wa jamaa. Sio hapo tu, hata pale kwa mfano ukipita hapa uwanja wa Taifa pembeni, wanaita wapi? Wanaita pale marufuku kutembea ile eneo kwa mguu kuanzia saa 12. Hata yeyote anayetoka kule Uhasibu anakuja hivi kwa mguu akishaona vile, mimi mwenyewe nishanikuta. Sasa wakati natembea nikajishtukia, hapa nakupita saa 12 hapana.
Ikawaje?
Nikavuka upande wa pili kule, nikaenda upande wa pili kule. Kwa hiyo na wao mmoja akaniambia haya tufanyia tu hivi. Kwa hiyo nikagundua, kwa hiyo ina maana niligundua mapema kwamba wale wa jamaa sio. Kwa hiyo unapozungumzia level za wale washikaji achana nazo kabisa kule. Kule tukuache kule, ukae kama kulivyo.
Unajua kama wenzangu walivyotangulia kuzungumza, Watanzania sisi bwana tumezoea kusurutishwa. Halafu kitu kinaitwa dharau, yani sisi hatuzingatii na hatuheshimu vile vitu ambavyo vimepigwa marufuku, labda kama ulivyosema usikojoe hapa. Lakini sisi watu hatuheshimu vitu kama hivyo. Ni kutokana na dharau tu ya Watanzania. Na hii dharau inakuja kwa sababu gani? Kama ingewekwa sheria kali ya watu kama hao wanaovunja sheria, wakachukuliwa sheria kali, vyombo vinavyohusika vilivyopangwa kusimamia vitu vile, wakawa na msimamo uliosimama, tungeweza kuheshimu vitu kama hivyo. Lakini nafikiri hata wewe mtangazaji umeshuhudia kabisa kwamba hata humu mitaani ukitembea humu kuna watu wanakojoa kwenye chupa wanatupa barabarani. Si kuna vyombo vya sheria vipo? Wangekuwa wanafanya mpango kwamba mtu anapoonekana anafanya vitu kama vile pale, kuwe na sheria kali. Mimi tu kama alivyotoa mfano mwenzangu, mwaka jana nimepita Magomeni pale, nikaa nimebanwa kidogo, nikaenda kwenye mtaro ng'ambo ya pili nikajisaidia. Mgambo wa jiji akanikamata, lakini baada ya kunikamata alinisogeza pembeni, njoo tuzungumze, nikampa 5,000 nikaondoka. Sasa unaona basi. Lakini kama kungekuwa na vyombo vilivyosimama, anaambia bwana twende ukapumzike ndani kwanza, na faini juu kubwa.
Usingerudia tena.
Sirudii tena maeneo yale pale.
Lakini mzee, zinaandikwa kabisa ukijisaidia hapa faini shilingi 50,000. Inaandikwa kabisa.
Ndiyo. Lakini si dharau, unajua kabisa kwamba mimi hata nikifanya hivi, ndio kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mimi hata nikikojoa hapo akinikamata nimezidiwa, najua hapa 3,000 tu, lakini nitakuwa nimeshajistiri. Unaona bwana, ni kwa sababu ya vyombo vinavyosimamia nao pia wanachangia sana kutusababishia sisi kuwa na dharau kama hizo.
Lakini mzee, kwa mfano ungekuwa umepita labda maeneo ya Temeke ama Lugalo, ungefanya hivyo mfano?
Lugalo. Kama Lugalo bwana, huwezi bwana. Pale Lugalo. Lugalo bwana, ukisubutu kufanya vile wewe hujitaki maisha yako kabisa.
Kwa ni dharau.
Ni dharau. Sasa tunaona hao watu walioniambia kwamba umetaja Lugalo, wale watu wamesimama. Nenda kajisaidie pale uone. Utashinda unaosha masufuria mle ndani mpaka jioni. Mimi wale watu nawajua. Kwa hiyo bwana ni dharau. Mimi naomba tu serikali isimamie sana hivi vitu. Kibainika mtu kwamba kakojoa na kabainika kweli, basi kuwe na sheria kali. Serikali tuisimamie hivyo vitu. Mbona nchi zingine hapa tu Moshi hapa. Mji msafi sana. Moshi tunafikiri wewe mwandishi unajua. Pale Moshi mji ni msafi, tupa hata ganda la chungwa tu uone hapa. Lakini sisi Dar es Salaam sijui ni Dar es Salaam au sijui na mikoa mingine mimi sijui. Serikali hebu isimame.
Na mikoa mingine.
Na mikoa tu mingine. Hebu Mamlaka zinazohusika nao pia tuwaweke sheria kali, tubane. Tanzania dharau zimezidi sana.
Naitwa Omari Kinoge.
Mzee wangu bwana, watu wengi wamekuwa wanapuuza baadhi ya matangazo ambayo yanaandikwa sehemu. Mfano, usijisaidie haja ndogo hapa, usipige picha hapa, kuna mbwa mkali, lakini watu wanapuuza. Shida na kwa nini kwa mtazamo wako?
Shida kitu kikubwa ni ukosefu wa usimamizi katika mazingira ya nchi yetu. Hicho ni kitu kikubwa, na kingine kinachofuata ni ukosefu wa elimu kwa wananchi, kutokana wengi hawazingatii hesabu, wakati hesabu ndio inaongoza kila mtu, na hesabu ndio inakufanya wewe ujue kila kitu. Umeona? Na hesabu ndio inakufanya wewe uweze kuheshimu sehemu na watu. Umeona? Hilo ndio swala kubwa ambalo linasababisha uvunjifu wa sheria.
Kuna mfano mzuri sana, mfano jiji la Moshi. Mimi naweza nikasema niipe jiji la Moshi licha ya kwamba bado hajapewa. Ule mkoa ni msafi sana, watu hawatupi hata vocha, ganda la vocha mtu anaweza akatupa, lakini ukienda mikoa mingine hicho kitu hakuna. Kwa jinsi ulivyozungumza kuhusiana na mahesabu na elimu, huenda Moshi wanaweza kuwa na elimu kubwa kuliko watu wanaoishi mikoa mingine.
Hiyo sawa sawa unavyosema, kwa sababu sehemu wengi unaona wanazingatia, ina maana mtu anakuwa na mahesabu, na hesabu ndio inamfanya yeye aelewe kwamba hapa ninachofanya ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu hata kwenye maongezi usipopiga hesabu unaweza kujikuta sentensi yako mwenyewe ukaulizwa swali ukashindwa kujibu. Umeona? Elimu ndio inasababisha nini? Mtu kuvunjika amani na kuvunjika sheria.
The Bantu, The Bantu.